Now, listen to this. Let us pray because dalili zote zinaonesha mvua mbaya inakuja. Dalili zote zinaonesha mvua mbaya inakuja. As I said, because kuna siku nililala na Roho wa Mungu akanichukua katika maono na akanipeleka mahali pa Sasami, nikiwa naona umbwa, ngite, dogs zinafanya hivi, maji imefika hapa, zinajaribu kukanyaga nyumba ya mabati ambayo imefunikiwa na maji, ile nyumba inaenda. Umbwa nyingi za mitaani zote ziko juu ya maji. Nikaangalia pa Sasami, nikaona miti imebaki kidogo, hizi miti refu kubwa ifunikwe na maji. Baadaye ikawa hakuna maji, kumekauka, lakini wazungu wanawapatia watu maji, chakula na dawa. Wazungu wanawapatia watu chakula. Kuna watu wanasema, unajua mimi hata ukiwa nimepanda kama mimi ni mkulima, ninalima sana. Ninalima sana na si mashamba kidogo. Naweza nikajivuna, unajua mimi sitakuwa na njaa na nini. Hiyo maji ikikua, maji kama hiyo niliona ikikuja, ni mahindi gani itakuwa? Mahindi kwanza, mahindi yote itakuwa imefunikwa. Mahindi yote itakuwa imefunikwa. Ni kuomba Mungu rehema. Kwa nini? Kwa sababu tulinungunika, Mungu alitubariki, tukanungunika. Na hii ni kuonesha, Mungu anaonesha watu, I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. Lakini Mungu akumbuke. Sijui kama mmeangalia ile mafuriko inaendelea Malawi, Zambia, Zimbabwe na nini. That thing is coming. Machopa. Alafu hakuna kitu mbaya kama mvua inanyesha si msimu wa mvua. Mvua inanyesha na si msimu ya mvua. It is not time for. Sasa hii tunajua ni wakati wa baridi, si ndio? Nyinyi mmeona hii jua inawaka? Kwani hausomi ishara? Sasa hii kunafaa kuwa na baridi kali mchana. Ati ni jua inawaka wiki ya kwanza ya mwezi wa 7. Soma ishara zote zimeshawekwa, mmewekewa ishara zote that something is coming. Hata unashangaa mbona ni wakati wa baridi, lakini jua fulani inapita inawaka kuliko wakati wa jua. Alafu kidogo inapoa, kunakuwa baridi, baridi inarejea. Inakuja tena inawaka. Inua mkono sema Lord have mercy. Ndio tuombe kama ni mvua basi itupatie chakula badala ya maafa. Hallelujah. Kwa sababu some of things ambayo tuna prophesy sio lazima ifanyike. Lakini zingine tunakuambia ili uombe. Uombe seriously. Hallelujah. Seriously. So if tutaomba seriously, basi Mungu ataepusha. Atagairi, ataepusha. Na hii mvua si mvua ya amani. Ni mvua inanyesha na upepo. Kama ile ilinyesha juzi tu, magari ikaogelea. Na haikuwa na upepo. Nairobi ilinyesha tu siku mbili mfululizo. Maiti zilikuwa zinatolewa kwa gari. What about this one? Hii ambayo nimeona hata ikichukua wanasiasa, very prominent leaders, ikienda na wao Sayuni. Sababu wengine watajifanya mwokozi. So we have to pray because hali ilivyo sio nzuri. Sio nzuri. Kuna wingu litakuja hapa juu. Litakuja pole pole tu, litajikusanya hivi. Alafu nyinyi mtaanza kusema, baraka za Mungu. Inanyesha kidogo alafu mnaanza kuimba baraka za Mungu kweli ni za baraka. Na hakutakuwa na rainbow sababu sikuona rainbow.
Rainbow wakati rainbow inapita, maana yake inasema sitawaangamiza kwa maji. This country ni country ambaye Mungu ameipenda sana. Na Mungu anaithamini sana na anaijali sana. This country you see, this country Kenya. Lakini Mungu atupatie amani na utulivu. Sema amen. Imagine umbwa zinaogelea juu. Yaani zimechoka. Zinaogelea kama umbwa, unajua umbwa huwa haizami kwa maji. Hallelujah. Umbwa kama prophet ameona umbwa. What about wewe mnono hivi?